Tukio la rais wa zamani wa Marekani Donald TRUMP kukoswa risasi na kunusurika kifo Jumamosi wakati akihutubia katika mkutano wa hadhara huko nchini Marekani bado linaendelea kuzungumziwa na litaendelea kuzungumziwa kwa muda mrefu sana kutokana na kwamba sio tukio la kawaida. Kuna hizi hapa video ambazo ni fupi fupi ama ni vipande vifupi sana vya video vinavyoonyesha namna ambavyo Donald TRUMP alikwepa ile risasi kwa inchi kidogo sana. Ni video tatu tofauti lakini zenye kuelezea tukio lenyewe. Yule kijana ambaye alinuia kumuua Thomas Matthew Crooks alikuwa amelenga shabaha yake vizuri kabisa kwenye kichwa cha Donald TRUMP. Kama isingekuwa ni kudra za Mwenyezi Mungu, kama Donald TRUMP asingekwepa kidogo tu hivi katika ile wakati unaongea unajua kichwa kinakuwa kinaenda upande huu, unazungusha hivi, unaangalia hivi. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde chache tu ambapo alipeleka kichwa pembeni, risasi ile ikawa imepita. Lakini dogo huyu Thomas Crooks alikuwa amemlenga Donald TRUMP katikati kabisa ya kichwa. Kwa hiyo alikuwa amechukua shabaha yake vizuri kabisa, kwa hiyo angekifumua kichwa chake. Lakini ndio hivyo, kwa namna ambavyo Mungu alimwepusha na ajali hii na kifo hiki, Donald TRUMP akawa amechezesha kichwa kidogo tu na risasi ikapita, na hivyo ikawa imemgusa kwenye sikio lake. Sasa hizi ni video ambazo zinaonesha sekunde chache hizo ambazo ziliokoa maisha yake, na ndio maana hata yeye mwenyewe anasema kwamba hakupaswa kuwa hai leo hii, alipaswa kufa siku hiyo, na ni Mungu tu ndiye ambaye alimwepushia mbali. Na pengine hiki kilipangwa kitokea hivi na kumtengenezea jamaa historia kubwa sana ya wagombea ambao wamenusurika kuuawa na kisha kuja kuwa rais wa Marekani, kwa sababu dalili zinaonesha kabisa kwamba Donald TRUMP anarejea kwa mara nyingine tena kuwa rais wa Marekani kutokana na hata kabla ya tukio lenyewe, na tukio lenyewe hili ndio limeongeza umaarufu wake zaidi.
Get in the know, come on and get